Kwa majina anaitwa Pius Kiwango, ni mfamasia halmashauri ya wilaya ya Kilolo, na kwa hapa nimehudhuria mafunzo haya ambayo yanaendeshwa na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA kwa sisi watumishi wa halmashauri za mkoa wa Iringa.
Pengine kwa mtizamo wako na uzoefu wako katika taaluma yako, mafunzo haya ni muhimu kiasi gani?
Mafunzo haya ni muhimu sana, hasa ukizingatia kwamba hii mamlaka ya dawa na vifaa tiba kwa maana ya TMDA hawawezi kufikia nchi nzima kila wakati. Kwa hiyo wamekuja kutuwezesha sisi ambao tuko kwenye ngazi hizi za chini ambazo tuko karibu zaidi na wananchi, ili tuweze kufanya baadhi ya kazi kwa niaba yao, kwa maana ya kazi zile zinazohusisha kuangalia ubora wa bidhaa za afya na usalama wake vile vile. Kwa hiyo kama kikitokea kitu fulani ambacho kinatia mashaka labda kwenye ubora na usalama wa dawa au vifaa tiba na pengine bidhaa za tumbaku pia ambazo sasa hivi wanahusika nazo, wao wakiwa mbali, kwa sababu watakuwa wameshatufundisha baada ya kupata hii elimu hapa, tunaweza tukatoka sasa na ujuzi wa kwenda kufanya baadhi ya kazi ambazo wao watatutaka tuzifanye.
Sasa pengine baada ya mafunzo haya mamlaka itarajie nini kutoka kwenu?
Yes. Kwa kweli mamlaka itarajie matokeo mazuri na ambayo yatakuwa naweza kusema bora zaidi. Labda wakati mwingine tulikuwa tunafanya kazi hizo, lakini tunaweza tukawa hatuna ujuzi ambao ni unaotakiwa au wa hali ya juu ambao unaweza ukatumika kwa wakati huu, kwa sababu mambo yanabadilika. Kwa hiyo nategemea kwa tutakachotoka nacho hapa leo kitakuwa kinafaa zaidi kwa wakati huu, kwa mamlaka itegemee matokeo mazuri kwenye masuala haya ya kufuatilia ubora na usalama wa dawa na vifaa tiba.
Pengine kwa wilaya ya Kilolo ambapo unafanya kazi, uelewa wa wananchi ukoje juu ya TMDA pamoja na majukumu yenu nyewe mnatekeleza kwa ujumla kama wafamasia?
Yes. Aha, ya kwa habari ya uelewa wa wananchi naweza sijafanya tafiti, lakini kwa maoni yangu tu binafsi nikiweka labda skeli ya kuanzia 1, 0 mpaka 10 naweza nikasema uelewa wao uko ni mdogo, tunaweza tukasema labda uko kwenye 3, 4 hapo. Kwa hiyo itakwenda kutusaidia na sisi tutafanya kazi ya kuwaelimisha pia wananchi wetu kule kuhusu masuala haya ambayo TMDA inashughulika nayo, na wengi hasa wale wadau wa karibu zaidi bado wanafahamu kwamba kuna TFDA. Kwa hata haya majukumu wao wanafikiri ni TFDA, lakini tayari kuna mgawanyo umeshatokea na ile TFDA ya zamani ndio TMDA ya sasa, na inashughulika na usalama na ubora pamoja na ufanisi pia wa vifaa tiba, vitendanishi pamoja na dawa, na kwa sasa wameongeza na bidhaa zitokanazo na tumbaku. Kwa hiyo uelewa ni mdogo, lakini tunachokipata hapa kitatuwezesha kwenda kushirikisha pia wenzetu, kwa sababu hapa pia hatuko wafamasia peke yetu, tuko wafamasia, wako wataalamu wa maabara, wako pia madaktari wa mifugo. Kwa hiyo na hao wote tunadili na vitu ambavyo TMDA wanashughulika navyo, wanadhibiti. Kwa hiyo tutakwenda kushirikiana kwa pamoja na timu zetu nyingine za usimamizi, kwa maana ya wataalamu wengine wa afya, kwa ajili ya kuelimisha watu wetu kwa Kilolo na halmashauri zingine pia ambazo ziko hapa, na imani watafanya hivyo.